Watu niwaahidi jana kupata bima ya afya kubwa. Nikasema lazima ukiahidi unatenda, si ndio? Aya, yuko mtu anaitwa Vivian A Mfagavo. Yuko wapi? Na Regina A Nyange nani? Hebu mpe microphone.
Regina Nene yule mtoto mlemavu sikuweza kuja naye kwa sababu nilikosa usafiri.
Ah, yule mwanao.
Ndiyo.
Safi. Jamani, nafikiri jana mliokuwepo mliomuona, si ndio? Hebu mpigieni makofi mama kwa ujasiri. Kumbeba mwanaye sio kazi rahisi, lakini Mungu amempa uvumilivu na upendo. Na kupitia wewe najua wako akina mama wengi watatiwa moyo ya kwamba iko siku Mungu atatokea kwenye maisha yao.
Ndiyo.
Yani wewe kukutokata kwako tamaa, haujakata tamaa, hujamlaumu Mungu na umeendelea kumpenda na kumtunza mwanao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hiyo ndio kwa sababu ya mimi kukwambia nitakupa mtaji.
Amina.
Biashara gani umeshawaza kufanya?
Bado sijawaza.
Bado hujawaza.
Ndiyo.
Sasa umechanganyikiwa na furaha au?
Ndiyo. Nikitoka nitaenda kuwaza, nitajadili.
Sasa usije ukawa unawaza huku na ila.
Hapana. Hapana kwa kweli, kwa sababu mateso uliopitia mimi nayajua.
Mimi nakupa hii ni mbegu na mimi napanda mbegu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naweka sadaka yangu.
Ndiyo.
Nataka ikazae.
Amina.
Mbegu hailiwi.
Ni kweli.
Naomba unisikize vizuri.
Ndiyo. Hailiwi.
Mbegu hailiwi. Mbegu hailiwi. Nielewe jamani. Mimi nafanya kazi mbili hapa, ukuu wa mkoa na utumishi wa Mungu. Naelewa maana nini? Jamani, huko nyuma kidogo basi. Naelewa maana nikisema mbegu hailiwi namaanisha mbegu, kwa sababu mimi nimeshamuona Mungu.
Ndiyo.
Mtu akisema kumuona Mungu anahisi labda kukutana naye. Nimekutana na wema wake. Kwa hiyo na wewe unapomtukuza Mungu wako kupitia hii sadaka anayokupatia, ujue Mungu amekupa mbegu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya chama cha siasa, kwa sababu Mungu alitaka upate.
Ndiyo.
Kaona uvumilivu wako. Kwa hiyo chukua milioni 2 zako hizo hapa na uchukue bima yako ya afya ya kwako na ya mdogo wangu kipenzi Regina.
Amina.
Mwambie nampenda.
Ndiyo.
Na sasa nimemwambia RMO tunatafuta sehemu ya watakaoweza kutuchongea ile kiti kikubwa kile.
Ndiyo.
Tukishapata mtaalamu tunatengeza na kile kiti, anapata na kiti chake, si ndio?
Ndiyo.
Wewe unafanya biashara kidogo, unamwangalia mdogo wangu na maisha yanaenda.
Ndiyo.
Unapata na kapesa kwa kumhudumia na matibabu unaenda kupata bure.
Ndiyo.
Na hii bima ya afya tumekata ile kubwa ya 1,500,000.
Lakini mheshimiwa, hiyo bima inanionyesha message iliyoingia ni ya 360,000.
Nani amekata?
Sijajua message ndio imeingia kwenye simu yangu.
Aya, kana ile RMO. Bima ya shilingi ngapi imekata?
Pakeji yake yeye kwa sababu ana mtoto mmoja ilikuwa ni 360,000 ya mwaka mzima kutibiwa bure.
Kwa sababu ya mtoto mmoja.
Sasa kuna zile kubwa, kwa sababu kuna pakeji mbalimbali.
Mimi nimesema jana upate bima ngapi? Ipi?
Kubwa.
Nilisema apate kubwa. Kwa hiyo nimepigwa hapa hapa.
Ndiyo.
Aya. Jana nimesema hata kama pesa hamna, chukueni kwenye posho za mkuu wa mkoa apate bima. Ala ni yuko wapi? Katibu wa mkuu wa mkoa yuko wapi?
Isije kama baadaye ikaja kwangu imetumika bima kubwa kumbe. Lakini najua ni waaminifu. Sijajua nini kimetokea. Sasa rekebisheni. Alani, hii ndio bima kubwa.
Ni bima niliambiwa ni milioni 1 unaweza kuibadilisha.
Eh?
Wamesema wana uwezo wa kuibadilisha.
Inachukua muda gani kubadilishwa? Ni siku moja. Siku sina, hata leo ni siku moja, si ndio? Sasa mkibadilisha, sasa mimi simkabidhi bima. Nataka iwe kubwa kama nilivyoelekeza. Haya, mamangu, hela yako yapo.
Baba asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu azidi kuongezea pale ulipopatoa.
Mwambie ile jina nampenda, sawa?
Na nakusalimia sana, ameniambia ufika msalimie kakaangu Makonda.
Haya.
Ndio.
Mwambie mkuu wa mkoa ni kaka yake na wewe ni mama yetu.
Ndio. Ndio.
Haya, chukua msaada wako. Na wewe mama uko kwenye bima?
Alikuja na mimi.
Ah, ulikuja naye?
Ndio.
Ah, ndio unamsupport. Basi Mungu akubariki pia. Sadaka zako. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Kornelio. Alikuwa sio hata mtu mwema, lakini alikuwa anapenda kumtolea Bwana. Siku moja malaika wa Bwana akamwambia, hebu kamwambieni Kornelio sadaka zake zimefika kwenye kiti cha enzi. Aweke mambo yake vizuri kwa sababu Mungu hataki aingie motoni. Kwa hiyo na wewe mama, sadaka zako zimefika kwenye kiti cha enzi. Umemlea, umemsaidia mpaka amefika kwenye ofisi ya serikali.
Asante sana mheshimiwa, mimi nimefurahi sana sana, Mungu akubariki. Na mimi nilikuwa naguswa sana mpaka namna yeye na mtoto anahangaika, lakini tukawa tuko wote kila mahali tulikuwa, nikasema sitakuacha mpaka tuwe na dakika ya mwisho, lakini Mungu akubariki sana kwa tendo ulilofanya.
Mungu mwema, msaidie hasa mawazo ya biashara, mtie moyo na asijisikie mpweke.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Regina amefanyika kwa baraka. Yawezekana kupitia milioni 2 akaongeza akaongeza akaongeza.
Amin.
Iko siku moja na hii milioni 2 nikiwaambia hamwezi kuamini. Sikuwa nayo wakati natamka. Nilimwamini Mungu. Lakini kwa kakaangu mmoja anaitwa Mandombe, usiku alipoona clip akasema, mdogo wangu naomba na mimi nikuchangie milioni 1. Kwa hiyo nikaanza kupata milioni 1. Sijakaa sawa, mke wangu naye akasema, Baba Kiga naomba na mimi nitoe milioni 1. Kwa hiyo hapo kuna milioni 1 ya mke wangu na kuna milioni 1 ya kaka watu anaitwa Mandombe, kwa sababu tu Mungu amewagusa. Na mimi nilitamka nikimwamini Bwana na Bwana ametenda. Mungu akubariki sana.
Amina sana. Yaani unapoenda wote nani waliojitolea na kuomba ufikishe salamu zangu.
Amina, zimefika.
Ndio.
Amina, amina.
Haya, nashukuru.
Asante. Sasa tunaingia kwenye awamu